Football ipo Tanga, mambo ipo huku. Ni jiji ambalo wakoloni walipenda kukaa hapa. Ni moja ya majiji ambayo yamejengeka yakapangika vizuri. Young Africans kutoka Dar es Salaam. Ni vita ya ndugu kutoka katika jiji moja katika ardhi ya ugenini. Ni kombe la CRDB Bank Federation Cup. Ni mabingwa watetezi hawa. Miloud Hamdi ameanza na Djigui Diarra langoni, safu ya ulinzi Ibrahim Abdullah Ibrabak na DickSon Job, Israel Mwenda, Kibwana Shomari, Mudathir Yahya Duke Abuya. Yakubu Ali yupo langoni pale kutoka Zanzibar, lakini safu ya ulinzi inaenda na walinzi wanne: Edson Katanga, Wilson Nangu, moja ya mabeki bora kabisa. Itakuwaje? Kandanda imeanza. Karibu sana uwanja wa CCM Mkwakwani, karibu sana Tanga. Ni mchezo wa nusu fainali kombe la Bank ya CRDB kinapigwa hapa, ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Prince Dube peleka pasi katika nafasi, Max Nzengeli amekataa, golikipa Jacob Suleiman. Jaribio la moto zaidi katika dakika ya 14 ya mchezo. Ni setup ilitoka kwa Dube Prince, aliupokea akanyosha kwa guu lake la kulia na anatoa maelekezo pia. Fullback ya kulia ambaye anakutana na Max Nzengeli upande ule. Stefan Aziz Ki, Stefan amekataa kwa mara nyingine tena. Jacob Suleiman anamwambia hapana, sio kweli, sio kweli, akiwahimiza kuto kufanya makosa namna hiyo. Alitambukwa Saidi Ndemla, likanyoshwa kwa guu la kushoto la Stefan Kiazizi, akakataa kabisa, anamwambia hapana. Yupo pale Stefan, akakataa, golikipa Cholo Moyo. Nasor Maulid Hassan, mpira ambao ulikwenda, makadirio yalikuwa mazuri, tukitafuta target na target alipata, ulikwenda kudunda kama ambavyo anafanyaga mara nyingi. Max Nzengeli ameijaza ndani, kuna chezo hatari langoni pale, mpira umepita. Karim Bakiri Mfaume anakwenda kumpa pressure Stefan Aziz Ki, tobo imeshindikana. Amesave michomo mingi, umepitishwa mali ile katika nafasi Yakub Suleiman Ali wa kwanza ni yeye, kenda kumaliza, lakini hapana, Nangu kenda kuingilia mpira, umeondoshwa tena mbali zaidi na Wilson Nangu, amekwenda kukataa DickSon Job. Kipenga kimesikika cha mwamuzi Ramadhan Kayoko, lakini Wilson Nangu akaenda kuingilia. Ki Stefan Azizi alishindwa kutamba nao, naye Nangu Wilson akaenda kuondosha mpira. Mekwa mpira ule mbele kule, jaribu kusogea tena zaidi Max Nzengeli, mwamuzi anasema iwekwe pale, ni goal kick. Nimeona Ramadhan Kayoko. Edson Katanga yupo chini, ndiye ambaye amekwenda kumweka chini ya ulinzi Max Nzengeli asifurukute na kuipata njia nzuri. Mpira uko pembeni kule, Dube akaupitisha kwa Duke Abuya. Abuya akapitisha mali katika nafasi ile, anakataa Karim Dube! Lilikuwa ni swala la muda tu. Ni Prince Dube ndiye ambaye anawanyanyua mashabiki wa Young Africans, ndiye ambaye anapeleka sherehe Jangwani. Iliwekwa mali katika njia ya Karim, akataka kuokoa, akakutana nayo Duke Abuya. Karimu akakataa, akamalizia Prince Dube Mpumelelo na kuwanyanyua mashabiki wa Young Africans. Ramadhan Kayoko anazimaliza dakika 45 za kwanza mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Ni Prince Dube Mpumelelo ndiye ambaye ameandika bao pekee la mchezo huu, mchezo wa nusu fainali wa benki ya CRDB, kombe la shirikisho la benki ya CRDB kutoka uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Najaribu kuondoka zaidi, Mudi Beka akautenga mpira pembeni kule, Karim Bakiri anaujaza ndani huko, anacheza kwa kichwa, imekula chuma, wanakataa Young Africans. Israel Patrick, Max Nzengeli amefanyiwa foul, jaribu kuondoka Mzize Clement.
Clement Mzize amenyanyua mpira ndani huku Max Nzengeli kakataliwa. Stefan umekwenda nje. Aziz Ki Stefan apitisha mali katika nafasi, inajazwa ndani huku Max Mpia Nzengeli. Hizi nafasi Yanga wanazipata nyingi, akaudhibiti wa kwanza, akaweka kwenye mazingira rafiki zaidi, akapiga na akakosa target, mpira ukaenda nje. Max Nzengeli. Dube Prince umetengwa pembeni kwa Clement Mzize. Mzize amenyanyua mpira ule, Stefan, jaribio limekwenda nje kwa mara nyingine tena kutoka kwa Ki Azizi Stefan. Wakiba wakipongeza licha ya yote, aliupata mpira kwenye namba nzuri. Hassan Nasser Maulid kapiga kibaiskeli. Hassan Maulid kapitisha mpira katika nafasi, Karim, ni offside, ni offside. Wameotea JKT. Fullback ya boli alikuwa mbele zaidi, yani ameotea 100%. Kama ingekuwa VAR basi ilikuwa haina haja kuchora chora. Karim, kadi ya njano ameonyeshwa Djigui Diarra kwa kiashiria cha kupoteza muda. Mpira mrefu unabadilishwa mwelekeo pembeni kule kwa Jacob Suleiman Ali, ni yeye na Prince Dube. Ameweka mpira eneo la kuchezwa, kadi ya njano anaonyeshwa, kadi ya njano ameonyeshwa na yeye na Kayoko Ramadhan ndio ambao namna alivyoingia Ibrahim Bacca kenda kucheza mpira tu na mpinzani alishaona tayari huyo anayekuja. Ish, Shaolin Ninja ameudhibiti mpira ule, Dilunga kapitisha mahali katika nafasi ile, Najim Magulu ni offside, amekamatwa kwenye eneo la kuotea kutoka katika benchi la JKT Tanzania. Alimuona Najim Magulu ambaye alikuwa mbele zaidi na akaupokea mpira, hata hivyo ulikwenda nje. Amepokwa mpira ule Chama Clatous, Max Nzengeli, Max Nzengeli akajaribu kuupiga mwenyewe, jambo ambalo limekwenda tofauti. Said Ndemla kauset kwa Gamba Matiko, Gamba Matiko, jaribio limekwenda nje. Djigui Diarra, imekuwaje mnaruhusu makosa ambayo anaweza kusababisha hatari? Shiza Kichuya kapitisha mali katika nafasi, Najim Magulu anakataliwa, ni offside. Shuka kibendera cha Mohamed Mkono kipo juu. JKT Tanzania wamekamatwa katika eneo la kuotea. Line ameona ni offside. Haya, Maxi kwa mara nyingine tena, Maxi Mpia Nzengeli, nafasi nyingi ameipata, akachagua kunyosha, lakini akulenga lango, mpira ukaenda nje. Duke Abuya ni yeye na Gado, bado upo eneo la kuchezwa, imenyuliwa ndani kule, Ameudhibiti Chama, akamwekea katika nafasi Mudathir Yahya bas. Dakika ya 89 rasmi, nguo za JKT zimelowekwa Tanga, hawawezi kutoka hapa, mambo ni magumu, na hapo ndipo chokochoko ilipoanzia. Mpira ulikuwa katika eneo la kuchezwa, Chama Clatous akamwekea Mudathir Yahya, naye akauweka ndani ya wavu. Umepelekwa mpira katika njia, Max Nzengeli, Max Nzengeli, Max Nzengeli, Mudathir Yahya! Ni offside, offside. Mudathir tulia, usitoe shin guard, usitoe simu, ni offside. Kijaribu kusogea na mpira Duke Abuya, kadi ya njano ameonyeshwa Maka Edward, akasogea mpira ule akaenda kuingilia Mudathir Yahya ambaye alikuwa kwenye offside position, na Hamisi Changwalo akanyanyua kibendera kwamba tayari wameshaotea Yanga. Maka Edward ndo wa mwisho kushika mpira kutoka Tanga CCM Mkwakwani. Yakubu Suleiman, usishangae kwa nini yupo chini, alipata kashikashi nyingi mno, lakini Djigui Diarra amelinda lango lake clean sheet akiondoka nayo. Max Nzengeli, mchezo huu umepigwa ndiko ambako anapatikana Mkwakwani. Takwimu za mchezo, mashuti yaliyolenga lango ni 6 kwa Young Africans, 0 kwa JKT Tanzania. Karibu sana Tanga, waja leo kuondoka majaliwa. Mimi ni Ghari Mzinga Kilo Finest, nikutakie jioni njema.